Kuna watu vitu vyao vimefichwa sehemu za siri, sehemu mbalimbali, sehemu za siri, wakijua kwamba
Nawasha moto, napasua, napasua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
vimefichwa sehemu za siri. Nami naamuru moto wa Mungu ukasearch,
moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto, moto,
ukasearch. Ni mume wako, ni mke wako, vitu vyako vikatafutwa
napasua, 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 napitisha upanga, napitisha upanga kwenye maeneo hayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 moto upite
na mahali walipoficha sehemu za siri, iwe ni majini, napitisha moto wafukuze vitoke. Wachawi ni watu wabaya sana. Ninaona Mungu anapofurahi, shetani akiwa anaadhibiwa.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ateketee, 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 ateketee kwa jina la Yesu.
Haya mnayoona hapa ni madogo, kwenye ulimwengu wa roho ni mambo makubwa sana. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Waibrania 11 mstari wa kwanza hadi wa 7, alafu Timotheo wa kwanza kitabu cha 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu taruka 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo tunalojifunza hapa ni imani.
Amen.
Imani ni nini?
Imani.
Naomba tusome.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanyika kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu alizishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kumhamisha alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana, bado kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Kwa hiyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa, aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye kwa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa akipita wakati wake, amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo akazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufueni Usioweza kuhesabika. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo wayaonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa, akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio neno geni hili kuhusu imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini taka tupite kwa ndani zaidi. Haleluya.
Amen.
Maana ukikosa imani katika maisha haya na dunia hii, ni kwamba umepoteza mwelekeo wa maisha yako.
Kweli.
Unaweza ukawa ni Mkristo, lakini Mkristo gogo, hauna imani. Kuna imani za aina mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nirudi kwanza katika imani, nisiende haraka sana. Maana hili somo tumelijifunza muda mrefu toka huko zamani, tunajua maana ya Ibrahimu na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa lakini nazungumzia imani ya Bwana Yesu, imani iliyotoka mbinguni. Imani ambayo iko ndani ya Mungu. Imani ambayo Mungu yeye ndiye anamshushia mtu, anamjaza ndani yake siku baada ya siku. Lakini ziko imani aina mbili. Pia iko imani inayotoka upande wa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Ndio maana mtu utasikia anakwenda kwa mganga lakini ni Mkristo, ujue huyo imani yake ina mbegu ya shetani.
Kweli.
Jamani, mnanielewa?
Amen.
Wengi simekwenda.
Ndio.
Lakini hiki ni kipindi cha neema cha kufundishwa na kutoka pale, ukiamua kufuata imani ya Mungu wa kweli ikakuponye ukasonge mbele.
Amen.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu kabisa.
Kweli.
Imani yenyewe ni vipi? Nitafundisha kwa ufupi. Wewe nikuulize swali la kwanza tu ujue dunia imeharibika. Mungu mwenyewe ameumba dunia kwa imani, anatamka. Umeona hii, Sara alikuwa na imani, amepokea mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Na mifano mingi, kina Habili kwa imani wamemtolea Mungu sadaka na Mungu akaipokea. Sasa hata wewe unapotoa sadaka yako hakikisha una imani inaenda kwake, maana ile ni ibada.
Amen.
Lakini kuna kamchomeko kameingizwa hapo kuchezea maisha ya wanadamu. Ndio maana unasikia Mkristo anasema mimi nalia napita napita. Kama una imani ya Mungu, mimi nakwambia mapito yakija njia zinafunguka tu, unapita unapita.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Sasa mimi nakufa na shida yangu, mimi sitaki imani ya shida. Si umeikiri?
Ndio.
Yeye amesema nimewaandalia makao, na yaani ni imani. Neno lenyewe linasema mambo mazuri. Anza kuamini mambo mazuri.
Amen.
Lakini iko shida. Sisi Wakristo tumepotezwa sana. Na hii ni kwa dunia nzima. Nilikuwa nasema na Mungu siku tatu hivi nne habari ya hii. Kanambia waeleze dunia nzima wafundishe kuhusu imani. Maana mimi siendi kwa kalenda, ninamsikiliza yeye. Unajua hata mtu anayepanga kalenda somo la mwezi wa 4, mwezi wa 3, huyo hana imani.
Kweli.
Kwa sababu Biblia inasema hivi, hakuna mtu ajuaye majira wala nyakati. Sasa wewe unaandaa somo la mwezi wa 4, mwisho wa dunia kesho, imani hauna.
Kweli.
Tayari umepotea. Hivi niwaulize, ubatizo wa Yesu ulitoka wapi?
Mbinguni.
Ulitoka wapi?
Mbinguni.
Alimwagiwa maji ya kikombe?
Hapana.
Aliingizwa kwenye kisima?
Hapana.
Hiyo imani ya wapi sasa? Ya wapi?
Ya wanadamu.
Basi ndivyo ilivyo, umebatizwa kwa kikombe, wewe umeshatolewa kwenye Maana imani huja kwa kusikia neno la Mungu, ni kuamini mambo ambayo hujayaona. Tunahubiriwa habari ya Yohana ametoka mbinguni, hamna mtu amemwona Yohana hapa. Tunaamini neno lake, au sio?
Amen.
Sasa wewe ubatizo wa kikombe imetoka wapi? Imani yako tayari imeshakwenda kwa mashetani.
Kweli.
Ukatae unune, habari ndio hiyo. Mimi ni mtume wa Mungu, si mtume wa wanadamu. Si mtume nimetumwa na kabila, nimetumwa na Bwana Yesu peke yake.
Amen.
Lazima uwe na imani.
Amen.
Imani ya kuona kitu, imani ya kufika. Lazima mimi najua nitafika mbinguni na kanisa najua mtafika. Mimi ndiye kuhani ninayewaongoza.
Amen. Amen.
Sasa wewe unakuwa na kuhani amebatizwa na kikombe, muulize ubatizo ametoa wapi? Yaani ndo anauamini, haujatoka, anauamini umetoka kwa mapokeo ya wanadamu. Yeah. Utapoteza muda wako. Hata kama ni mtumishi, umepotezwa, unampenda Mungu, tupo ukaingizwa mtoni tukubatize hapa. Kama hutaki, siku ile ya mwisho Yesu ataangalia imani aliyoleta kwake ya ubatizo wa maji mengi, wewe hauna.
Amen.
Unang'ang'ania kwenda mbinguni, mbingu ipo ya ubatizo wa kikombe.
Hakuna.
Sasa unabaki hapo.
Kweli.
Ukizungumza anafundisha nini? Nitahubiri kweli tu. Na sifi, nitasimulia matendo ya Mungu.
Amen. Amen.
Kama Ibrahimu ametolewa kwa baba yake mfalme tajiri, sawa sawa, anaambiwa toka, anaenda kwenda mbugani, ajua anapoenda. Imani hiyo, imani hiyo, imani hiyo.
Amen. Amen. Amen.
Leo Ibrahimu amepewa baraka ya kuwa baba wa mataifa, lakini nataka nikufundishe, sio kwa sababu Ibrahimu baba yetu amekwenda mbinguni.
Kweli.
Hata wenye dhambi wachawi wote hao ni wazao wa Ibrahimu. Watakaopona ni wale watakaokuja kwa Bwana Yesu kuokoka.
Amen.
Si unasema mimi ni mzao wa Ibrahimu na kwenda mbinguni hadi nimejua okoka.
Amen.
Wakikucheka hamna kuokoka. Unajua kuna watu wanakucheka ukiokoka. Hawa wanaokucheka wameshakufa imani, wanaamini imani nyingine. Haijalishi wanatumia jina la Bwana Yesu. Yesu alikuwa ameokoka.
Amen.
Yesu alikuja kwa dini hapa sema kuleta wokovu.
Ndio.
Wewe unasema nakufa na dini ya mama yangu ya babako. Mwanzilishi wa dini mwenyewe alianzisha amededi hajapaa hajafufuka. Hata kuamini vitu hivyo.
Amen.
Amenituma roho yako ipone.
Amen.
Nataka kwenda kumbomoa shetani. Yaani leo milima ambayo imekaa ndani yako, nataka niambie iondoke.
Amen.
Oh, iko nguvu ndani yangu ya imani isiyotikisika, isiyorudi nyuma.
Amen.
Na mimi nataka na wewe ukanyanyuke, nataka ukapone kwa imani iliyowekwa ndani yangu.
Amen. Amen.
Ndio maana leo mnafurahi, leo mnaomba, mnapiga mapepo. Oh, waliobaki na imani ya vikombe, yule vipi? Habari ndiyo, nimeshatoa kikombe.
Amen.
Sitaki, sitaki, sitaki uongo, sitaki. Nilikuwa mjinga na akili. Vipi?
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Nilikuwa mjinga nikawaiwa mdogo mdogo.
Kweli.
Vipi? Na nakwambia kwa imani naozungumza, hutaona atakayekuja kuuza. Huyu anasema ni watasemea kule, iko imani ya moto. Nikisema fya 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 fya, nikisema njia yako ya mbinguni nyoke, hakuna shetani anasogelea.
Amen. Amen.
Nikisema mchawi kimya kimya. Kwa hiyo usiogope.
Amen.
Hey, unajua ukimwendea Mungu lazima umwamini.
Kweli. Amen.
Amini neno lake kama lilivyo. Mtu atakwambia mimi ni Mkristo, baba yetu ndiye mbinguni. Lakini hapo hapo ana ubatizo wa kikombe, anayakisima. Hivi huyu mtu huoni ameshapotezwa?
Kweli.
Mimi simpendi yule, usinipende. Yesu ananipenda, mataifa watanipenda, wanaokwenda mbinguni watanipenda.
Amen.
Upendo wako unisaidii kitu. Sana sana ukinipenda kwa sababu labda nimekununulia soda, lakini Yesu habadiliki, upendo wake ni pale pale.
Amen.
Hey, simama imara, hakuna kutikisika na kwenda kuwatikisa. Yani Joshua alizunguka mlima mara saba. Ni imani ya Mungu, aliambiwa utazunguka mara saba, utakapomaliza ukuta utaanguka. Alisikiliza Mungu anachomwambia, akaamini.
Amen.
Na mimi Mungu ameniambia mtafunguliwa.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Imani hiyo, muamini Mungu katika kweli.
Mfalme, we tajiri, mimi nakwambia habari njema.
Amen.
Siku ile inakuja, sijui utamjibuje Bwana. Mimi nakwambia watu watakuwa wanang'ang'ania pale kwenye geti, unaambiwa na malaika, toka, imani yako tofauti, nenda huko, nenda huko, nenda huko.
Kweli.
Imani ile sumaku ya Yesu nayo na wokovu. Ndio maana hata Petro alipomkana Bwana Yesu wakasema, huyu anafanana na yeye huyu.
Kweli.
Petro akakimbia. Na wewe siku ile, mimi nakwambia imani yako ulionayo ya wokovu mtakatifu itasema pita hapa, pita hapa.
Amen. Amen.
Ndio maana unaambiwa siku ile mama atalia, mtoto atalia, mjomba ilikuwaje? Imani yako itaangaliwa. Umeipokea sasa, wewe unasema kesho, bado utafuata shetani. Unatakiwa muamini hawa Mungu. Unajua, niwaambie kitu kimoja, watu waliokoka hawafanikiwi kwa sababu ya chache. Maana unaweza kukutana pia na mchungaji ameokoka, lakini yeye ameokoka katika mbegu ya shetani. Kwa imani, mtumishi wangu, usijiulize ulize, au sio?
Kweli.
Utakula nini? Utafanya nini? Umeshaniona mimi nachanga hata bukubuku hapa?
Hapana.
Umeshaniona mimi hapa wachungaji wa kanisa wanafuata nyumbani hela wiki ijayo? Nina imani.
Amen.
Acha kuongozwa na vitu visivyo na imani. Utajengewa saikolojia, wataitwa viongozi, viongozi wenyewe ni vipofu. Biblia inasema usiongozwe na vipofu. Hivi nikwambie, kipofu kwanza, wewe imani yake imeshakufa, amebatizwa na kikombe, ameshakufa, na utakufa jinsi alivyokuwa amekufa, na wewe ndivyo unakufa.
Kweli.
Vipi?
Amen.
Siku ile inakuja. Hivi umeshajiuliza kwa nini watu wanaenda kwa wachawi wana imani sana na ushirikina? Jamani, vipi?
Amen.
Jamani, ya uongo.
Kweli.
Lakini inakuwaje mtu kwa Yesu ni mazoea mazoea? Hata watumishi wanatumia nguvu za giza. Niwaambie kitu, wanamwamini baba yao. Wewe wakipungukiwa nguvu wanarudi kwa imani nijaze, anasoma na Biblia hivi hivi.
Kweli.
Vipi?
Amen.
Lakini imani ya Yesu ni tofauti, inaharibu kila kitu.
Amen. Amen.
Kumbuka enzi ya Eliya na wale mabali wote walikuwa wanahubiri habari ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanahubiri habari ya nini? Lakini Eliya alijijua yeye ana imani ya Mungu.
Amen.
Akawaambia, haya basi sasa nyie mpo wengi, ombeni kwanza ili nibaki wa mwisho, au sio?
Kweli.
Oh, wakaita, hamna kitu. Ndio ile maombi unaenda unaomba hamna kitu, unataka tena?
Hapana.
Unaenda wapi kule? Usiende, rudi kakauke kuliko mkaa.
Kweli.
Rudi kakauke kuliko ardhi ya jangwani.
Kweli.
Bora hata ardhi ya jangwani kuna wakati mvua inapita, majani yanaota. Sasa shetani hapendi mtu ana imani. Ukiwa na imani, mimi nakwambia kwanza kuna moto ndani yako na waka.
Amen.
Sitaki kusikia wanakunyonga tena.
Amen.
Sitaki kusikia unapigwa pigwa na mauchumi yanapigwa manini. Iko shida. Muda utoshi kule somo la imani.
Kweli.
Hivi nikwambie, mtu kweli wewe una Bwana Yesu anasema nguvu za giza zitawashinda. Hivi kweli tumerogwaga? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani pasipo matendo sio imani. Biblia inasema hivi. Wewe unaambiwa unamtaja Bwana Yesu alafu hutaki kuokoka, hauna imani wewe. Iwe ni kiongozi, iwe ni pasta, iwe ni nabii, hana imani ya mbinguni. Na sehemu nyingine wanapumbazwa mambo yameokoka. Hamna kuhubiri, hamna kusema sala ya toba, hakuna. Achana nako wewe. Watu wanatafuta pesa kupitia ile jina la Bwana Yesu. Nikwambie, zamani nilikuwa nasema hivi kwa jina fulani, si mnajua ile la kuapa.
Amen.
Lakini nimemjua Yesu sasa hivi sisemi hivyo. Nitaishughulikia hii dunia mpaka ibadilike.
Amen.
Au sio jamani?
Amen.
Imani yako, biashara yako ikikamatwa, alafu inaibiwa, mtu mwingine anaenda kuitumia, yeye anakwenda mbele, wewe unarudi nyuma. Vitu haviendi, tutawafanyaje hapo? Vipi jamani? Hakuna kushindwa. Yesu hajawahi kushindwa.
Kweli.
Duniani alishika kuzimu akatoka, alafu alivyo mbabe akatembea tembea na duniani wamuone. Muda alipofika akamwambia anakwenda Bwana.
Amen.
Sasa akasema kwamba nitarudi, wale walio kwangu nitawachukua. Sasa wao unasema mimi ni Mkristo, unaabudu sanamu. Imani gani? Huna imani ya mbinguni, una imani ya Mungu asiyejulikana.
Kweli kabisa.
Anakuambia bwana, nikimaliza kuhubiri nikapige bia mbili tatu. Hiki inahubiriwa nini? Kwa nini jina la Yesu msiwe na uchungu namna hii? Watu sasa hivi tu hapa ni kwa mganga kidogo, anajiita pasta, anajiita mtume. Ni mganga. Atakutoa mawe. Yesu alitoa mawe huko?
Hapana.
Utatolewa na vitambaa huko sehemu za siri, wakati wewe mwenyewe hujakiona. Yako mambo ya aibu. Watu wanaume mpaka vitambaa vinatoka sehemu ya siri. Hii ni nini? Si uchawi.
Uchawi huo.
Lakini kimeingizwa saa ngapi na wewe unasema Bwana asifiwe, amen, haleluya, amen. Mnapenda kuelewa?
Amen.
Kijana amini unaoa.
Amen.
Binti amini unaolewa.
Amen.
Imani ikishachukuliwa utapigwa kalenda, utapigwa deshi. Ninakutia moyo usikate tamaa.
Amen.
Ulipokata tamaa njoo tukurejeshe usonge kwake.
Amen.
Liko tumaini, liko tumaini la kweli. Neno lake Mungu, hiki kitabu chote ni imani.
Amen.
Ni nini kilichoandikwa hapo kiaminiwe.
Imani. Amen.
Nimekupa bure, toa bure. Wewe unaanza kuambia na mtumishi, leta 20,000, Mungu anataka ujue huyo ana imani nyingine.
Kweli.
Vipi jamani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Emsomee Timotheo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Naomba usikilize.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Sikiliza.
Kwa
Sikiliza. Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa hapa watu wanashindwa kuelewa. Nyakati za mwisho watajitenga na imani. Wewe ni Mkristo alafu hutaki kuokoka, hizo ndio imani za mashetani. Vipi jamani, unanipata?
Amen.
Watajitenga. Ndio maana na wewe ukifuata imani ya mbinguni wanasema wewe si wa kwetu. Wewe una imani ya mbinguni, sema haleluya.
Amen.
Lakini sasa ile imani ina nguvu na wewe ya kukurudisha nyuma ili ukawa wa mashetani. Si wa mashetani.
Amen.
Ikiitwa mashetani utakimbia, utajuaje? Kwa matendo na kwa kujifunza na kukufundisha.
Kweli. Ya. Ya.
Kwa unafiki watu wasema uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Watu wasema uongo wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Yaani wewe kabisa unajua kwamba Mungu anasema hivi, usiabudu sanamu. Dhamiri inakuchoma, lakini unahubiri watu waabudu sanamu. Umenielewa?
Amen.
Dhamiri inakuchoma kabisa. Ubatizo aliokuja nao Yesu, tena neno lake ikasema usibadilishwe, wewe umewekwa kwa kikombe. Ukichoma dhamiri kwa jina la Baba na yaani dhamiri inakuchoma hapo hapo, na nyie mnapokea. Sitaki.
Amen.
Vipi jamani? Mimi nimetumwa na Mungu Bwana, wala hakuna kitu itakaonizuia.
Amen. Amen. Amen.
Ninalindwa na Mungu, natembea na Mungu.
Amen.
Hata kufika ibadani Mungu ananituma, hata kwako ananituma.
Amen. Amen.
Unajua ukiwa na Mungu, mimi nakwambia, yani wewe ni bora hata kuliko mfalme wa aina yote hapa duniani.
Amen.
Anakuheshimu sana sana.
Amen.
Jicho lake linakuangalia hivi. Wewe sogea chini chini, unasonga mbele na wewe. Maana ninaona kuna watu hapo wana hofu. Anasema nini? Mimi sijatiwa imani ya hofu, ni ujasiri na ukweli.
Amen.
Biblia inasema sipendezi nao wanao sita sita.
Amen.
Ngoja nirudi tena. Si katiba hii bwana.
Ndio.
Waibrania ngapi? Ngoja nikusomee. Ukiona sita sita, Waibrania 10 mstari wa 38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha.
Naye.
Wewe Mkristo una sita sita, una sababu nahubiri habari ya kweli. Wewe unajua Mungu hana Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea. Sisi hapa, unasikia? Bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Sasa ukiwa na mbegu pia ya ufofu, ina maana ndani yako kuna roho ya mbegu ya kuanguka na kufa.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea mtumishi. Mstari wa 3.
Wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Sikiliza. Leo hii hamna habari, watu wanahubiri habari za Yesu lakini hamna kuoa.
Kweli wapo.
Hakuna kuolewa.
Wapo.
Lakini unakuta hao ndio wanajishughulikia wenyewe.
Kweli.
Vipi jamani?
Kweli.
Vipi?
Ndio.
Usimwige Paulo. Paulo kama yeye aliamua mimi sioi, kwa sababu alikutana na masaibu. Akaona labda na hii nikutana na mbele itanishi, nibaki tu na Bwana Yesu. Kama vile wengine mimi bora nikae mwenyewe tu. Wewe mbona kesho kutwa unaanza kutamani tamani?
Kweli.
Eh? Sasa hao wengine wanahubiri leo hamna kuoa, mimi nimefunga ndoa na Yesu. Mbona mzizi mkubwa nyumba za watu, njoo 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 hapa na kujengea nyumba na msalaba. Bwana kae nanyi, wasanii mkae na shetani.
Amen.
Chunguza uzinzi tu, usherati.
Kweli.
Bwana akae nanyi wapi? Zimeandika.
Ndio.
Mstari wa 6, sikiliza. Timotheo wa kwanza 4. Wakumbushe ndugu mambo hayo, nao utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Unasikia?
Amen.
Mungu anasema uwafundishe, uwakumbushe ili uzidi kuwa mtumishi mwema. Mimi sitaki kuwa mtumishi mbaya.
Amen.
Ukishaona wabukubuku 2000 mko wapi? Oh Jesus. Na roho yake inamsuta, anaanza kunena rokobosoko robosoko. Kumbe anataka mfuko wako wewe mzee.
Kweli.
Oh, Bwana anasema, oh, gari ya mchungaji haina mafuta, yafu mnakaa tu hapa. Roho inamuuma sana. Wewe mafuta yako weka mfukoni.
Amen.
Kama gari yake imeisha mafuta, wewe mwenyewe utajisikia, si aje kujifanyia marketing ya kwamba ana mashida sana.
Kweli.
Matangazo sana kama ya ubaoni. Si ndio hivyo?
Ndio.
Tunataka si matangazo, hatuna hela sisi. Mimi simjui Mungu masikini.
Amen.
Simjui. Na kuna watu wanafuatwa nyumbani. Nimekuambia mtu akufuata nyumbani anakuja kuongea kutumia jina la Yesu. Tunaomba ile hela kwa sababu usipotoa siku ukifa hatutakuzika. Au ni majangili, yani bora hata majizi ya kibinadamu yanaokokaga.
Kweli.
Haijalishi. Unajua niwaambie kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, hebu tengeneze memory card. Mimi na Roho Mtakatifu. Sawa sawa.
Amen.
Nataka nivae hapa. Haleluya. Hata kauli sivai mimi. Kishaona mtumishi yule mtumishi utamjuaje kwa matendo yake na mahubiri na Roho Mtakatifu leo.
Amen.
Bwana awe nanyi. Tasomewa na sauti, mimi sisomei sauti. Hata watumishi wa kanisa ili sauti zao si hizo hizo walizaliwa nazo.
Kweli. Ndio.
Sasa wana mafua na flu. Bwana awe nawe. Yameshalishwa chakula cha kifo cha kiimani, kinakuwa kina sauti yake. Rokobosoko zinafanana ati oh, robosoko oyo. Wewe piga kelele sana kama haijabadilika.
Kweli. Amen.
Tumelambwa eh?
Kweli.
Yesu amenituma mwisho kulambwa dunia nzima.
Amen.
Na walambaji hawana muda.
Amen.
Hawana muda.
Amen.
Hakuna mambo nawaambia amyaone yanatokea.
Yanatokea.
Imani ya nabii Hebroni sio ya kununua, amenipa yeye, alinijua.
Amen.
Kwa hiyo pasipo imani haiwezekani chochote.
Amen. Amen.
Watu wanabaki kubaki na ndoto tu za maono feki. Mimi Ya makaratasi. Hujawahi kuona?
Ndio.
Nafanya hivi, nitafanya hivi. Anakupigia budget. I say. Akienda kufanya kazi dash. Hamna. Wamechukua wachawi. Ninaenda kuwakokota huko na moto wataachilia.
Amen.
Imani ishakuja kwako. Ukipiga goti mambo wa.
Amen.
Na ili mchawi pia akuweze, unapenda kuelewa, lazima akuue imani yako. Akishajua umeenda kwenye kweli, sasa hakupati, hata kama ni mtumishi. Maana kuna watumishi wachawi jamani, uongo. Sasa muumini ukishaponyoka kidogo, atakachokifanya, imekuwaje tena? Atatuma hata watu asiye msiende kule, kuna kule hapana. Mwambie kule ndo naenda sasa, mwambie umeisoma namba.
Amen.
Maana hata kupata kimbola tena.
Kweli.
Maana wako watu hapa ni misukule ya makanisa. Sasa mimi sijui kanisa gani ya misukule. Unajua hata kuna fufuo za ajabu ajabu. Watu wanadondoka juu, wewe umewaona? Cheka bwana. Cheka. Kama kweli wanafufua, peleka Mount Meru, misiba mingi jamani. Juu ninyi watu wanalia machozi, shida Kenya, Nairobi, wapi? Jamani, jamani, jamani. Umeenda wewe ulikuwa unakutegemea baba nani, mama nani, wewe watoto wanasomaje? Si waende huko.
Kweli.
Wapelekewe kama utaona moka hiyo. Mwenye akili na elewe.
Amen. Amen.
Nataka tu miujiza ya kimazingaombwe hapa. Maana na wao wanaona na wanasikia, na mashetani yanasikia moto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa imani ni uhakika wa jambo ambalo hujaliona, linatakiwa litokee na litokee kwako.
Amen.
Umekuja hapa, kuna mambo unahitaji upokee na unahitaji uyapokee. Sasa upokee, kuna mambo mawili, kama imezikwa pia upokee. Lakini pia huwezi kumwendea Mungu wewe kumtafuta Mungu wakati umwamini. Unamwamini Mungu yupo, lakini hutaki kuokoka. Maombi yako ni sifuri juu ya sifuri, sifuri zisizo na idadi. Sadaka zako zote unazosema zinene umetoa huko hazitakaa zinene. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nataka kuuliza, wewe nguvu ya imani ulionao ni ipi? Kuna nguvu ya miungu ya Kikristo, niliwafundisha habari ya miungu ya Kikristo. Sasa unapokuwa umeingia katika nyumba ya miungu ya Kikristo, na wewe tayari umechukuliwa. Usipende kuzunguka zunguka, tulia mahali umeona Mungu, tulia.
Amen.
Haya, kuna imani ya miungu ya kipagani, yaani hawaokoki, umesikia? Na ukiokoka unatengwa kabisa. Afu mimi Mkristo, wapi? Miungu ya kipagani. Kuna imani ya majini, ya mila, ya mapokeo ya watu. Ndio siyataki, nataka haya mapokeo ya wanadamu yafutwe dunia nzima, watu wampate Bwana Yesu.
Amen.
Maana Yesu hataki kupata hasara, ni shetani apate hasara.
Amen.
Eliya hakupendwa, hakupendwa.
Kweli.
Mabali walipendwa, walikuwa wengi.
Kweli.
Wasema ukweli hawapendwi. Wanaochanganya changanya wanapendwa kwa sababu wana wapenzi wengi wa shetani.
Kweli.
Lakini wewe utasema mimi si mpenzi wa shetani, matendo yako vipi? Utaki kujisajili mpaka sasa hivi kwenda kwa Bwana Yesu. Lakini ukisikia kusajiliwa kupiga kura, usipojisajili kwenye mashine wewe unakimbilia. Ninakwenda ya Bwana Yesu, roho ngumu. Ni wapi unakwenda? Mimi nakwambia usikie ni kura bado siku mbili hiyo foleni ya kurejista mpaka mtagombana hapo. Lakini okoka, okoka, Yesu anakuhitaji. Alafu unajigangania na dhamiri yako, mimi Mkristo, Mkristo Joho,
Kweli.
Kristo makoti. Imani pasipo matendo.
Imekufa.
Sasa nguvu, alafu kuna nguvu ya imani ya Yesu wa mbinguni. Ndiyo hii ambayo inayofanya kazi hapa.
Amen.
Ni kweli bil kweli. Angalia msingi wa madhabahu, jinsi kuhani wako walivyo na wewe ndivyo ulivyo.
Kweli.
Siku ile kila mtu anatoa hesabu yake. Imani ndiyo nao na nyinyi kanisa nyinyi mnao. Ndio maana mapepo yanatoka, mnaombea kwa sababu mimi ni baba yenu.
Amen.
Sasa wewe ninakujenga na kutia moyo, Amini kwanza, unamwamini Yesu, mpe moyo wako. Hapa watu mioyo yao wameipa dunia, mabibi mabwana wameipa dhambi. Mpe Yesu moyo wako. Anapokuwa nao ameushika namna hii, akiusoma moyo wako, unahitaji pesa, unahitaji magari, anakupa.
Amen.
Amina, nampenda Yesu kidogo tu, mimi siokoki bwana. Mempa nani? Shetani ndio lava wako eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa jamani?
Amen.
Ukisoma Timotheo wa pili 5:7 inasema hivi: nikiikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois na katika mama yako Eunike, nami na sadiki wewe nawe unayo. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Jinsi alivyo baba yako wa kiroho, imani ile na wewe unakuwa nayo. Kama ni wa masanamu, na wewe utakuwa na masanamu. Kama ni wa kudondosha watu, na wewe utakuwa na ya kudondosha watu. Kama nalala makaburini, na wewe utakuwa nayo hivyo hivyo. Kama yeye ni mtoza ushuru wa michango tu kwenye nyumba ya Bwana Yesu, ambayo Mungu kupitia mwanawe Yesu alisema sitaki unafiki, toka toka toka. Leo imerudishwa imani ya kinafiki.
Kweli.
Alafu mnadanganywa, mnabarikiwa, kumbe mnafilisiwa katika ulimwengu wa roho. Maana sadaka yako inaenda kwa Mwenyezi Mungu. Sasa isipoenda kwa Mwenyezi Mungu inaenda wapi? Mungu hachukui kitu ambacho kiko tofauti na formula yake.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasoma tena Tito 1:4. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize, au usisome, utasoma mwenyewe nyumbani. Ni imani gani wewe unaoishiriki? Yesu alikwisha fufuka, hakuna Mkristo anatakiwa kuamini mambo ya wafu tena. Unang'ang'ania na kwenda mbinguni kwa jina la Baba bila unafiki na uoga na dhamiri kikushtaki. Mnaenda kukuanguka mamizoga mizoga ya nini? Mizoga inanuka.
Kweli.
Kwa jina la Baba na la Mwana katika unafiki na sanamu. Never. Ukichukia nichukie. Mimi nimekuja kuchukiwa tu hapa, lakini wanaokwenda mbinguni watanipenda. Kwa sababu hata walionichukia wajanipunguzia kitu, bali nazidi kubarikiwa tu.
Amen. Amen.
Maana naitenda kwa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watashindana nawe. Sasa Biblia inasema hawatakuweza. Kwa nini wachawi walikuwa wanatuweza? Mmepata swali eh?
Amen.
Wanaiba nyota. Mtu tu anakuona kuonee, nitakwendea kwa babu, nitakwendea kwa bibi. Tena nasema sana kwenda avunjikie huko na miguu.
Amen.
Eh? Imani ninataka imani yako irudi.
Amen.
Imani yako isimame.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna imani ya kumtolea Mungu. Unajua tunapomtolea Mungu ni ibada. Ni nini?
Ibada.
Unaamini kwamba napotoa napokea. Nataka uamini unapokea. Si unatupa tu ti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hata kwa mashetani wanatoa. Kwani wanaopeleka mbuzi, magari, si hivyo hivyo?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipo imani, Waebrania 11:6, hauwezi kumpendeza Mungu. Imani ili ikamilike lazima uokoke. Tusifananishwe na mashetani wanamwamini Yesu ni mwana wa Mungu, waambie waokoke. Sisi hatuokokaji. Sasa mtu asiyeokoka, ile roho inakuwa ndani yake, naye anasema mimi siokokaji. Lakini pia bado shetani akaingiza mchomeko. Unaweza ukaokoka, lakini umeokoka katika wokovu wa kishetani vile vile, ili tu wakuinde.
Kweli.
Ndio maana tena waliokoka, mimi nasema dunia nzima wamekuja na mbinu, kwa sababu wanajua sasa nimeshakuwa na imani ya Bwana Yesu. Hao ni waizi kupitiliza watu wa dini. Mama yangu nakwambia.
Kweli.
Vipi? Hata watu wa dini wanaona aibu.
Amen.
Leta milioni 20 katika jina la Yesu. Meno yake yatang'oka siku moja. Alafu sijui atabaki na nini na ulimi tu kama nyoka au vipi?
Mbona tanyoka na meno? Kweli watu waliookoka, wokovu wa shetani ndio wanaongoza kwa uwizi wa kukusanya pesa.
Kweli.
Walipe kodi basi. Halafu naona mpelekea Mungu. Mungu hana mambo hayo. Jamani vipi?
Amen.
Sadaka unapotoa, Biblia inasema kwa imani, neno linasema ni siri yako.
Ndio.
Wewe unaandika jina, unaandika email ya nini? Uone umeshachezewa, umefanywa mjinga wewe.
Kweli.
Amenituma kukukumbusha Bwana.
Amen.
Nikukumbushe.
Amen.
Shika sana ulicho nacho asije mwizi akakuibia. Imani inatakiwa, unajua kuna watu wenzao wakifanikiwa wanaanza kuwa na wivu. Saizi ya imani yako wewe ulivyo navyo ndivyo utakavyopokea baraka zako. Kwa hiyo ichochee imani yako ili upokee mambo makubwa zaidi.
Amen. Amen.
Sasa usiache kuweka moto au jiko la gesi. Zamani kuna stove chini au kibatari. Kwa neno la Mungu, kufunga na kuomba. Kufunga na nini?
Kuomba.
Na kufuata neno la Mungu lilivyo. Wala usipoteze muda, na utakwenda kumuona Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna aina ya imani. Kuna imani ya wokovu, kuna ya dini, kuna ya uchawi, mila, mapokeo ya wanadamu nishawaambia. Sawa sawa. Pia kuna imani ya makafara. Alafu kuna imani ya asili ya Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hao watu wanaotafutaga mali kwa mashetani nasikia katoe kafara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni mwaminifu, anaamini kabisa kwamba nikichinja mbuzi, nikiangusha gari nitapata pesa, na anapata. Alafu baadaye hayo magano yanamtesa. Yesu hana maagano. Kwa nini usimwamini tu? Ukiwa nyumbani kwako milango inafunguka, ukiwa kazini inafunguka, unaenda kugaragara makaburini, unaenda kugaragara barabarani. Wai wai wai, wacha Bwana. Maagano ya makafara. Utachanjwa mwili kama kuku. Mimi nakwambia, ukichanjwa damu yako, mchawi anachukua anaenda kufanyia makafara, sadaka kwa majini. Halafu anabaki na uhai wako. Unapopata mambo yako, anaenda na yaseti, anayapunguza, anayachoma choma tena ili urudi nyuma ukampe hela. Nataka waachilie.
Amen.
Hata kama amekufa atatoa.
Amen.
Atatoa katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani bila matendo ime Tulimwamini Bwana Yesu, hatutaki kuokoka.
Kufa.
Ime Utaki kubatizwa kama wanafunzi wa Bwana Yesu?
Kufa.
Ime
Kufa.
Tazama waliokufa walivyo wengi. Utabatizwa kwa maji mengi bado umerudi kufa. Maana unajua ukishakufa ndio utaanza kama ni mtumishi. Utaanza kwenda kukopa hela za benki kujenga kanisa. Wakati Mungu huyo anasema usikope riba. Yeye si wa kupigiwa mahesabu benki. Hivi Mungu anaweza kunilipa? Anapigiwa mahesabu na wanadamu. Wewe kama wewe kakope, Mungu yeye anajitegemea, kazi yake anaifanya yeye kwa njia zake.
Amen.
Mtu asikwambie dini yake nzuri, wewe muulize imani yako, ujue, angalie imekufa au imefufuka. Cha kwanza mpime tu aokoke. Sasa watu wengi ni maiti, ni nini?
Maiti.
Mwambie wokovu hataki, hataki. Yaani ameshikwa na jeneza mpaka ardhi inamng'ang'ania, sitoke, sitoke. Watatoka tu.
Amen. Toka.
Kama Paulo mwenyewe hakutegemewa atakufa, atafufuka. Akatolewa huko na akabadilika, akaja kumtumikia Mungu. Wewe ulikuwa ni mbaya kuliko Paulo?
Hapana.
Sijui, labda zaidi. Labda zaidi, au sio?
Ndio.
Lakini akatolewa, akaona mambo mazuri. Imani ya kusita sita haifai. Unaombewa afu unajipeleka tena kwenye mapango. Unapeleka wapi?
Kwenye
Tazama Petro alipokutana na Yesu, si aliitwa baharini akatembea.
ndio.
Imani yake ilikuwa iko hai. Akatembea na mfuata Yesu. Yesu aliamini ninatembea kwenye maji na nafika. Yule Bwana ni wa ajabu sana. Anatembea tu kwenye maji, wala mguu zami.
Amen.
Pa pa pande kama hujadondoka. Sasa unafikiri imani alikuwa nayo kiasi gani?
Kubwa zaidi.
Petro akamwona ni wewe. Na mimi nakwambia unaamini Yesu anakuinua.
Amen.
Ni kweli. Kwa nini kikwambia unapata gari baada ya siku mbili?
Amen.
Hivi inawezekana? Hayako.
Yapo.
Haya, Petro naye ndivyo Mbali kule. Ndiye kweli. Yesu akanyanyua mkono akamnyanyua.
Amen.
Sasa na wangapi wako hivyo?
Wengi.
Hatuhitaji kusita sita. Hata kamanda vitani anatakiwa ni straight straight. Si ukiona mabomu huyo utalambwa. Wewe badala kuongeza mashambulizi na moto zaidi, unalala. Vipi jamani?
Amen.
Somo ndefu sana, tutaendelea wakati mwingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hasara za kutokuwa na imani ya mbinguni, kwanza huendi mbinguni pamoja na Ukristo wako, kwa sababu kwanza huamini Mungu kama neno lake linavyosema na katiba yake hautaki kuikubali. Unahangaika na mambo ya ubishi ubishi ambayo Biblia inasema achana na hao wabishibishi ya kipumbavu wanasema. Kufanikiwa kwako ni ndoto, ni kwa neema tu. Zipo imani zimefukuliwa mpaka kwenye makaburi, nataka zikatoke.
Amen.
Ili mchawi kunyanyase, akishafunga imani yako, imani ndio sumaku ya kukufikisha kwenye jambo fulani.
Amen.
Yesu ilitabiriwa akasema nitakufa nitafufuka, watu wakawa wanamcheka. Na mimi nataka nikwambie hivi, yaliyokufa yanakwenda kufufuka.
Amen.
Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua.
Namkataa shetani na mambo yake yote.
Namkataa shetani na mambo yake yote.
Ee Bwana Yesu, ninaomba uinyanyue imani yangu katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, naomba uinyanyue imani yangu katika jina la Yesu.
Nimekukubali, ninakuhitaji, najua wewe ni mwema, sifa na utukufu nakurudishia wewe katika jina la Yesu.
Nimekukubali, ninakuhitaji, najua wewe ni mwema, sifa na utukufu nakurudishia wewe katika jina la Yesu.
Amen.